Jonas Emmanuel Maziku. Bana ndugu yangu umeibuka mtabiri siku hizi.
Kwa nini?
Mechi ya mwisho ulitabiri vizuri.
Mechi ya mwisho ni ya leo ambayo niliondoka nyumbani nikasema naenda kuangalia performance ya Prince Dube. Alafu baada ya dakika 90 ndiko nitasema kaisha kabisa au vipi? Kwa maana yake nilikuwa naamini Prince Dube mechi ya leo atafunga. Ndio maana nikasema naenda kumwangalia Prince Dube. Kwa aina ya KMC ambavyo wanacheza ingekuwa ni ajabu sana Dube kutopata hata goli moja. KMC wanavyocheza wanakuwa wazi sana kwenye eneo lao la ulinzi, wamekuwa hawana wachezaji ambao wana quality wa kuweza kuwazuia wachezaji ambao wana kitu cha ziada. Unajua Dube ni mshambuliaji ambaye mbali na kufunga magoli, lakini ni mchezaji ambaye unaweza ukamdanganyia mpinzani wako akacheza kama kiungo, kwa maana namba 10 na akakupa matokeo, kwa maana ana jicho la kupiga pasi, tofauti na washambuliaji wengi ambao tuko nao kwenye ligi yetu. Namzungumzia kama Christian Leonard Ateba, ni mchezaji ambaye mimi naona kama miguvu mingi tu, lakini uwezo wa kuscore na art ya kuscore, Dube is the best mbele ya washambuliaji wengi sana ambao tunawaona, licha ya kwamba tunamlinganisha, tunambeza. Obvious mimi nitaendelea kusimama, niliamini msimu huu atufikisha goli 10, lakini naanza kunusa, naona kama 10 zinafika kwa Dube, kitu ambacho nitampongeza kama atafikisha, lakini kumfunga KMC isinifungulie imani ya kwamba Dube ataendelea kufunga tena, kwa sababu KMC wamekuwa dhaifu sana. Moja ya timu ambazo zinanikwaza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara ni KMC. Timu ina kiwanja, timu iko Dar es Salaam, timu ni wajanja, watoto wa Kinondoni. Tayari wana title moja inaitwa Kino Boys. Kwa nini hawana mtaji wa watu wa Kinondoni? Wanatakiwa wajiulize. Mimi mwenyewe ambaye sina experience ya uongozi kwenye timu, lakini naamini kabisa ningekuwa KMC ningepata mtaji wa mashabiki. Unajua ukiwa na mtaji mkubwa wa mashabiki utaona aibu hata kupoteza mechi. KMC haoni aibu kupoteza mechi kwa sababu anajua hata wakifungwa au mashabiki wenyewe wanaoshabikia Kino Boys muda huo, aidha wa Yanga ama wa Simba. Kwa hiyo haoni aibu. Kwa hiyo timu kama hizi pengine zifutwe tu kwenye ligi, zibaki timu serious ambazo zitatuonesha mechi. Sio tunaingia kuangalia mechi dakika 45 zote, yani shingo imekaa upande mmoja, hamwendi kushambulia upande wa huku geuzi. Haiwezi kawa timu hiyo ya ligi kuu. Kuna timu ziko championship ziko bora sana.
Lakini KMC walitoka kumfunga Singida juzi hapa. Pata goli 6.
KMC alimfunga Singida sio kwa sababu ya uwezo. KMC alimfunga Singida kwa sababu KMC Singida siku zile hakuwa na mchezo bora ama hakuwa na siku nzuri kazini. Angalia mechi aliyoionyesha dhidi ya JKT Tanzania, alimzuia Yanga Afrika kupata matokeo. Karudi kwenye hali yake ya kiushindani kapata matokeo kule kwa JKT. Kwa hiyo KMC kama Singida Black Stars siku ya mechi ambayo anacheza na KMC angekuwa na siku nzuri kazini, KMC asingeshinda ile mechi. Ni upepo tu unatokea, hata wewe siku nyingine kazini unaona kabisa mwili umegoma. Kwa hiyo KMC kumfunga Singida Black Stars isiwe sifa kwa Chuku kumtania Masanza, kwa sababu naamini hata wakirudiana kesho mechi 10 mfululizo KMC ana uwezo wa kumfunga Singida Black Stars. Ni timu mbovu KMC, yani kuna timu ziko championship zinapiga mpira mkubwa kuliko KMC. Inasikitisha kuiona timu ina kiwanja, iko Dar es Salaam, ina kila sababu ya kuwa na mashabiki alafu anashindwa. Hapo zamani za sio kale, zamani kidogo kulikuwa na timu zinaitwa Ashanti ya Ilala, Villa Squad, zilikuwa na mashabiki wengi sana licha ya kwamba Simba na Yanga walikuwepo. Why KMC wanakosa mashabiki? Wakae chini wajiulize. Ikishindikana, nadhani aliyeanzisha idea ya kuanzisha timu ya KMC pengine angeifanya kuwa timu ya basketball, angetoboa zaidi, lakini sio kwenye mpira wa miguu. Haiko kwenye misingi ya mpira wa miguu. Ndio maana watu wanakula sita, watu wanajipigia sita, wanaondoka na alama 3 na goli 6, imekuwa kawaida sana.
Utabiri wako kwa KMC msimu huu unadhani wataishia hapo?
Hatoshuka daraja, lakini ajiangalie. Utabiri wangu wa kushuka daraja ni timu tatu, bado sijapata ni timu mbili zipi official, lakini zina asilimia. Asilimia ya kwanza kabisa, timu ya kwanza ambayo mimi naiona inashuka daraja ni Tanzania Prisons, alafu ya pili ni Kagera Sugar, watatu hapo ndo Ken Gold. Mimi Ken Gold anayeburuza mkia namweka kama chaguo la tatu kwenye kushuka daraja, ndio ujue mpira una jicho lake kuutazama namna ambavyo unavyochezwa, unachezwa kwa future, lakini kwa mengine haya tusubiri kuona.
Prisons, Kagera na labda Ken Gold.
Prison, Kagera Sugar na Ken Gold, timu hizo tatu, wawili wanashuka, mmoja atabaki atacheza playoff, na ninajua kabisa mmoja anayeshuka anampisha nani. Kagera Sugar anashuka anampisha Mtibwa Sugar, anakuja yuko championship.
Kuja ambayo iko champion.
Tanzania Prisons anashuka anampisha Geita Gold, anarudi ligi kuu.
Nafasi ya pili.
Kama Ken Gold na timu yote atapambana kwenye playoff akicheka cheka, basi Stand United wa pale Shinyanga anapanda kupitia playoffs, anaingia ligi kuu vile vile. Tuna timu nyingi sana mbovu msimu huu wa ligi kuu kuliko championship. Championship kuna timu zilizo imara kuliko ligi kuu ya Tanzania bara.
Sawa. Wengi wanasema kwamba mpaka kufikia dabi ndio itaamua ubingwa. Wewe unadhani Mpaka tufikie dabi au hapa kati katika hii michezo ambayo watu wanayo, unaonaje, unaitabiri vipi michezo?
Mimi bingwa nilishamjua tangu siku ya kwanza nilipoona tu Young Africans usajili wao umeufanya. Ndiko ambako nikagundua bingwa ni nani msimu huu, kwa sababu unapokuwa na wachezaji ambao wamekupigania misimu mitatu kwenye ubora, bado unaongezea wachezaji ambao wana ubora ule ule kuja kuwachanganya, usitarajie kupata ubingwa kiwepesi. Nilipoona usajili wa Yanga kumsajili Clatous Chota Chama, kumuingiza Dube, nikamwona Baleke, nikasema hamna timu ya hivi inayocheza. Hata wale Real Madrid wenyewe waga wana mipaka, huwezi kuwa na wachezaji wawili watatu wakiwa kwenye level moja. Angalia shida wanaoipata Singida Black Stars, wana Jonathan Sowah lakini wana Rupia, wote ni typical, wanacheza vile vile, wanawalazimisha kucheza pamoja ili bosi aliyewasajili afurahi. Mwisho wa siku na wenyewe wanapata shida. Ndicho ambacho nilikiona kwa Young Africans. Huwezi ukawa na Pacome, una Aziz Ki, unamuongeza Chama, wa nini? Una Baleke sijui, una Musonda, una Mzize, unamuongeza Dube. Yani lazima utavurugana. Ndicho ambacho nilikiona tangu mwanzo wa msimu, nikaamini Simba anaenda kuwa bingwa. So sijai kutoka kwenye imani yangu ya kwamba Simba anakuwa bingwa, lakini isipokuwa Simba anapata ubingwa, lakini ubingwa wake ni lazima kaze mkanda.
Apambane sana.
Apambane sana, akicheka Yanga anaenda kuwa bingwa kwa sababu ya ushindani ulivyo. Lakini kwangu mimi imani yangu Simba Sports Club bingwa ligi kuu ya Tanzania bara, Azam FC bingwa wa CRDB Bank Federation Cup.
Mimi naamini utabiri wako. Bana, umesikia kauli ya Sowah jana? Ile kwamba Yanga ni nyumbani na kwamba ni swala la muda, injinia ni kama malaika kwake. Wewe umeitafsiri vipi ile kauli?
Sijaitafsiri sana kwa sababu nilikuwa najua kitakachotokea dirisha kubwa. Yaani sijui nini kitazuia, lakini dirisha kubwa mimi naamini goalkeeper Ajai yule Nigeria aliyedaka jana wa Singida na Jonathan Sowah na wale waliobadilisha uraia hapa katikati wana kesikesi wale.
Na Kaeke,
Naona ni wote wanaenda Young Africans. Ni wachezaji wa Yanga wanaofanya mazoezi Singida Black Stars. Jonathan Sowah, yule goalkeeper Nigeria, wote ni wachezaji wa Young Africans, walisajiliwa na Young Africans. Isipokuwa goalkeeper yule Nigeria, wakati Jigi anaumwa, uongozi na management ya Yanga wakaona watapata shida kumwamini Msheli na Komani, wakasema wasajili golikipa mwingine. Akaja yule Mnigeria, anakuja Jigi kapona, utawawekaje wote wa golikipa wawili wa kigeni na magolikipa vijana wanakuja vizuri, acha tumtoe huyu kimchongo. Akatoka akaenda Singida Black Stars, sio kwa mkopo, sio kwa nini, kwa makubaliano ya siri ambayo wenyewe wameweka siri. Kwa hiyo wanajichanganya wenyewe. Kwa hao wachezaji wawili Jonathan Sowah na yule golikipa Mnigeria ni wachezaji wanaofuata wa Young Africans dirisha kubwa, kwa sababu siamini kama Djigui Diarra msimu ujao atakuwepo Young Africans. Itakuwa ni rahisi kwenda Azam ama klabu nyingine nje ya Tanzania, lakini siamini kama mchezaji Baraka ameshaondoka, sio? Lakini pia kwenye safu ya ushambuliaji wa Young Africans Jonathan Sowah anaingia moja kwa moja, Kennedy Musonda nasikia unamalizana naye anaondoka. Bado namuona Aucho mkataba unaisha anaondoka, namuona fullback wa kulia Jesh anaachwa moja kwa moja, mkataba wake unaisha kwa sababu ya injury, ndio maana Israel Mwenda kakabidhiwa timu, anakaba hadi kivuli, yuko bora kabisa, amefunga leo. Kwa hiyo kazini kwa Kibwana kutaendelea kuwa na kazi. Israel Mwenda huyo hata Simba wanaumia kumuona anacheza kucheza Young Africa.
Ndio. Bana Farasi, nashukuru kwa muda wako sana.
Asante sana, shukrani sana.
Kila dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Bet leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.